بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 16 mwezi wa Rajab mwaka 1445. Kikao cha leo tuliahidi kuwa insha Allah Taala tazungumzia الفرق بين الكرامات والأحوال الشيطانية, tofauti iliyoko baina ya alkaramat, karamat alawliya, na baina ya ahwal za kishetani, mambo ya kishetani. Na hili jambo ni muhimu sana ili kuweza kupambanua baina ya hivi vitu viwili, asije mtu akahadaika imma kwa nafsi yake au akawa ni sababu ya kuhadaika kutokamana na mwingine, au ye mwenyewe bila ya kujijua akawa ni sababu ya kuwapoteza wengine. Lakini kabla sijaingia katika kuanza kuizungumzia hii maudhu, ningependa kutanguliza kuwa katika misingi ya aqida ya Ahlus Sunnati wal Jamaa, ittafaqa Ahlus Sunnati ala ithbat al-karamat. Mwanzo yatakatufahamu kuwa Ahlus Sunna hakuna ikhtilaf baina yao kuwa limethibiti hili jambo la al-karamat, na tulitaja katika kikao kilichopita kuwa karamat ni yale mambo anayoyapitisha Allah subhanahu wa ta'ala kupitia baadhi ya vipenzi vyake, mawalii wake, katika mambo ambayo hayakuzoeleka katika hali ya kawaida. Nitakupeni mfano uliotajwa katika kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala akieleza kuhusu kisa cha Maryam alayha salam, mama yake Isa alayhi salatu wassalam, alipokuwa chini ya ulezi wa Zakaria alayhi salam. Allah asema kullama dakhala alayha Zakaria almihraba wajada indaha rizqa qala ya Maryam anna laki hadha qalat huwa min indillah. Zakaria alikuwa kila akiingia kwa Maryam ambaye ni binti yuko chini ya ulezi wake, alikuwa akipata riziki, na wanaovyuoni wametafsiri tafsiri mbalimbali. Miongoni mwa yale waliyotaja ni kuwa alikuwa akiona matunda ambayo sio msimu wake, akiona matunda kwake ambayo sio msimu wake. Akamuuliza, untoa wapi hivi? Qalat huwa min indillah, akasema kuwa hivi unavyoviona vyatoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Bimaana kuwa Allah subhanahu wa ta'ala alikuwa akimjaalia ile riziki na kumletea chini yake kila siku. Hii ni katika karamat. So Maryam alayhi salam si mtume, ni katika watu wema. Na ndio hapa Zakaria alipoona ile hali nzuri aliyokuwa Maryam, Allah asema hunalika daa Zakaria rabbahu qala rabbi habli min ladunka ila akhir al-aya au ila akhir al-ayat. Kadhalika katika karamat ambazo Allah subhanahu wa ta'ala alizozitaja alizompa Maryam alayhi salam ni katika suratu Maryam alipotaja katika aya wahuzzi ilayki bijid'in nakhlati tusaqit alayki rutaban janiya. Sote tufahamu kuwa mtende ni mti mpana katika shina lake, na hata mwanamume mwenye nguvu zake hawezi kuutikisa mtende.
Lakini huyu mwanamke aliye katika uchungu wa uzazi, na hivyo hivyo Allah subhanahu wa ta'ala amwambia autikise mtende. Kwa bila shaka alivyoushika tu ule mtende bila ya kutikisa, Allah akamteremshia zile tende. Hii ni katika karamati al-awliya. Kadhalika wataja kwa kauli ya wale waliosema kuwa yule aliyeleta arsh kutoka Saba Yaman mpaka mbele ya nani, ya Suleiman alayhi salam, kwa kauli ya wale wanaosema kuwa ni mmoja katika mawaziri wake. Allah subhanahu wa ta'ala sema qala alladhi 'indahu 'ilmun min alkitabi ana atika bihi qabla an yartadda ilayka tarfuk. Hivyo ile arshi ya Saba kule ya Malikat Saba ikaletwa mpaka Sham kwa upepesi wa macho. Kwa kweli ni jambo ambalo mtu hawezi kulifanya kawaida, si jambo la kawaida, lakini Allah subhanahu wa ta'ala akalipitisha kwa mja wake huyu mwema. Na mifano kama hii katika Qur'an imetajwa sana, kadhalika katika sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ya ahadith. Kwa mfano kisa cha wale watu watatu walioingia pangoni, jiwe likaziba katika ule mlango wa pango, wakamuomba Allah subhanahu wa ta'ala kupitia amali zao njema walizozifanya kwa ikhlas. Kila aliyetaja jambo lake lile jiwe likawa lasongea mpaka wakapata njia wakatoka. Na haya pia yalitokea kwa masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na Sheikh al-Islam rahimahullah ta'ala katika kitabu chake hiki tulichokitaja ametaja mifano mingi sana ya masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hili jambo la nini, al-karamat. Taja baadhi ya mifano inaonyesha kuwa hili jambo lilitokea pia wakati wa masahaba katika kitabu chake Al-Furqan baina awliya ar-Rahman wa awliya ash-Shaytan. Sheikh al-Islam rahimahullah ta'ala akataja haya pia katika vitabu vyake kuwa min usuli ahli sunnati wal jamaa at-tasdiq bi karamati al-awliya. Katika misingi ya aqida ya ahli sunnati wal jamaa ni kusadikisha makarama, karamati al-awliya. Nimetanguliza utangulizi huu ili asije mtu akafahamu kuwa ahli sunna hawakubali ili jambo la karamati, la. Ama wale wengine wanaoita hawa kwa majina mbalimbali, mawahabi, majina mengi mbalimbali waoita, sema hawa hawaamini karamati al-awliya. Si kweli, waamini karamati al-awliya, lakini wakanusha ahwal za kishetani na mambo ya sihr. Hayo huwezi kutukinaisha kuwa hizi ni katika karamati al-awliya. Kabla pia ya kuingia natanguliza utangulizi wa pili, kuna masharti wameyataja wanawavyuoni mpaka tuhukumu kuwa hili jambo ni katika karamati. Wanawavyuoni wataja shurut al-karama, masharti ili jambo liwe ni katika karamat. Sharti la kwanza, wujudu amrin khariqin lil'ada, kutokea aswa hilo jambo ambalo si la kawaida, jambo ambalo halijazoeleka. Hili jambo la kwanza. Pili, ظهوره على يد مؤمن تقي متبع للكتاب والسنة, iwe hilo jambo limedhihiri kupitia mikono ya mtu mcha Mungu, ni mu'min tena mwenye kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, mwenye kufuata Qur'ani na sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa illa lam takun karama, la si hivyo haiwezekani kuwa hili jambo linalopitia kwa mtu kama yule ambaye si mu'min, si mcha Mungu, kuwa ni katika karamati. Fa in kana min ashabi al-maasi wal bid'ah, ikiwa hili jambo litatokea khariq lil'ada, lakini kwa mtu anayejulikana ni muovu au mtu wa bid'a, wanaoviona wataja, au mtu wa bid'a, sikiliza hapa vizuri, au mubtadi', au likapatikana kwa mzushi, kanat istidrajan, hii itakuwa ni istidraj, bimaana apewa Ili avutwe katika adhabu, waliyadhu billah. La tatu, kaunu hadha alkhariqi mimma yasluhu an yakuna karama, iwe lile jambo lile la ajabu lile lilotokea pale lastahiki kuitwa kwa hii ni katika karamat. Fala yashtamilu ala ma'siyatin au batil, kwa hivyo lisiwe ndani yake kuna nini, kuna maasiya ama kuna batil. Kwa mfano, kuna clip ilikuwa ya trend ya yule mmoja katika makhurafi, sawa, asema kuwa kuna mmoja katika mawalii kule Hadhramut, yani bidhabt kile kisa siwezi kudhibiti vile vile, lakini nimekisikia muda kile kisa. Kwa ikitokea kwa mfano lile jambo likawa ni maasiya, na mfano unaopiga kuwa mmoja katika wale wanaowasifu kuwa ni katika mawalii ya Hadhramut, wasema alikuwa apenda sana mziki, apenda sana nyimbo, na alikuwa akipenda ile nyimbo kusikiliza, kisha akiweka wanawake wacheze mbele yake. Unaona? Sasa mmoja katika wanaovioni katika kijiji kingine akasikia hizo habari, akasema wacha niende nikampe nasaha, sababu yasifiwa kwa yeye ni mtu mwema na nini, lakini mbona habari zake zaja kuwa yopenda kusikiliza nyimbo na kuacha wanawake wacheze. Basi akaenda mpaka kule. Akifika pale amkuta yule bwana kweli aimbiwa na mabinti wacheza. Akitaka kumnasihi sauti ikakatika. Hii ni karamati, sauti hata kumpa nasaha sauti haitoki, mpaka mwisho akashindwa. Mpaka yule bwana akasimamisha ile, akamwambia atakusema nini? Wewe ukiona hili jambo dhahiri yake ni hivi, lakini ndani yake maana yake ni kadha wa kadha, mambo story ndefu hivyo watoa. Sasa haya ni maasiya, huwezi kusema hii ni katika karamati al-awliya, bali huyo aweza kuwa alikuwa mchawi. Kama ni kweli alikuwa mchawi, akatumia majini, yule akitaka kuzungumza sauti yake haitoki, yawezekana. Sasa haya maasiya huwezi wewe ukaja ukawaambia watu kwa hii ni katika nini karamati al-awliya, haiwezekani. So maasi. Mfano mtu aje aseme hapa, ni mfano tu nautunga mimi, aje mtu aseme bwana yule jamaa ni walii bwana. Ehe, walii wake vipi? Apiga kreti nzima ya pombe na ashibi, itakuwa walii huyo? La, hili jambo ni maasi, kwa haiwezi kuwa ni wilaya. Sasa nawapa mfano wa kikweli katika yale wanaoyataja hawa jamaa katika karamati al-awliya. Kuna walii mmoja wanaomsifu wao, wasema huyu walii alikuwa akienda mji fulani, akifika kwenye ule mji akiona punda ataka kumuingilia yule punda. Kweli wasema hivi kawazi. Sasa huwa yuamwambia yule mkubwa wa kijiji pale, mzuie huyo punda. Yule bwana akamwambia, wewe mbona baradhuli hivi, watakufanya nini? Asema ile miguu yake akita pale pale, hawezi kutembea, kutoka hawezi kutembea mpaka akubali kumshika kitu yule punda, ili wali afanye vituko vyake. Jamaa, yani kina Shaarani na wengine wataja vitu katika vitabu vyao vya ajabu, mambo ya kipumbavu kabisa yatajwa. Mtu akwambia hii ni katika karamati al-awliya. Vipi karamati al-awliya? Au yule ambaye alikuwa atoa pesa kwenye mifuko ya watu bila watu kujua. Niwahi kueleza katika ule muhadhara nilipozungumza karamati al-awliya inda sufia. Asema huyu bwana alikuwa aweza kutoa kitu kwenye mfuko wa mtu bila yeye kujua. Asi wako feri wengi hao mawali wale. We nenda pale, pita tu wewe kwenye ile zahma hiyo, wajishtukia huna simu. Sasa yule mtu tumuite wali kwa sababu ameitoa simu yako wewe bila wewe kujua. Huyu alikuwa mwizi, afanya maasi. Kwa mifano kama hii isije ikatolewa watu wakasema hii ni katika karamati al-awliya, sababu haya ni katika maasi.
Hili ni sharti la tatu lilotaja wanawavyuoni. Sasa baada ya utangulizi huu tufahamu kuwa laysa kullu khariqin lil'adati yadhharu ala yadi ahadin min an-nas yakunu karamatan min Allah azza wa jalla. Sio kila jambo la kushangaza ambalo halijazoeleka likadhihiri kupitia mtu fulani tutasema kuwa hii ni katika karamati al-awliya. Si kila jambo. Kwa sio kila kinachotokea khariq lil'ada itakuwa ni katika karamati al-awliya. Katika tarehe wataja Musailimatul Kadhab. Musailimatul Kadhab ajulikana kama Musailimatul Kadhab. Pengine niulize hapa, nani ajua jina la Musailima? Babake aitwa nani? Ushawahi kujiuliza? Na babu yake hajulikani isipokuwa Musailimatul Kadhab, mrongo. Na hii ni kuanzia Mtume sallallahu alaihi wasallam Musailimatul Kadhab akaitwa hivi. Huyu Musailima kuna mambo fulani watu wake walikuwa wakimuita kama wewe wasema wewe ni mtume, kule Muhammad yosema kadha wa kadha wa kadha, au kuna jambo kadha la miujiza limemtokea, wewe una gani? Watu wake wale waliomfuata kwa kuwa ni jamaa yao wanamfuata, si kwa ati ni mkweli. Katika yale ambayo wayataja ni kuwa kulikuwa na kisima maji yake ni machache, kwa wakamtaka aje afanye muujiza yale maji yawe mingi ili watumie watu wake. Na yeye yule alikuwa mpumbavu, alikuwa akiambiwa fanye kitu yaja kweli, akabutoa sura, yatoa kweli sura. Hii sura yangu ishuka kwangu. Yani alikuwa mjinga, unajua kwa mjinga wewe uenda tu. Akaja kweli kwenye kile kisima akatema mate. Akitema mate kile kisima kikakauka chote, yale maji yakapotea yote. Sasa nikuulize, yawezekana mtu akasema lakini alivyotema mate maji yote yalikauka, ile ni katika karamati ile. Allah subhanahu wa ta'ala ameamiliana naye kwa kinyume na vile walivyotarajia wao, akajalia yakauke haswa. Sasa huu si muujiza, huu si muujiza. Huu ni kwa Allah ataka kuonyesha kuwa huyu ni kadhab, ni muongo, si mtume huyu. Kwa sio kila kitu cha ajabu ajabu kikipitia kwa mikono ya mtu basi itakuwa ni katika nini? Karamat. Bal qad takunu ghiwayatan min ash-shaytan, bal laweza kutokea jambo ikawa shetani ataka kumpoteza yule mtu, ataka kumpoteza yule mtu. Au talbisan min ba'd aljan, wakati mwingine ni majini. Jamaa akatumia majini katika kufanya jambo la ajabu mkashangaa. Aweza kukaa juu ya hewa hivi na kanzu yake, mbona amekunja miguu, yuko juu ya hewa. Sizungumzii wale watu wafanye kiini macho na urongo urongo, utamwona anashika bakora, kumbe ile bakora ina kitu cha mzuia yeye. Afanya kweli, yuko juu ya hewa amekaa, kisha ameshika tasbihi kubwa mpaka chini. Wewe ukimwona huu ali huyu. Haya tokea upitishe fimbo round hivi, uona hakuna kitu. Vipi huyu aketi juu ya hewa? Kumbe kuna jini fulani linamwekea mgongo pale, wewe ulioni, yeye anketi juu yake. Atumia majini katika kufanya vitu vya ajabu ili wale watu waone kama ambaye yeye ni wali, kumbe majini ndio wanaomfanyia lile jambo. Hili lawezekana, na wachawi wafanya zaidi ya haya kwa kadri ya vile anavyoamiliana na majini, atafanya vitu vya ajabu sana. Kwa hiyo inawezekana kuwa ni majini. Sasa ili tutofautishe kuwa alichokifanya huyu cha ajabu hiki cha kushangaza ni karama, na alichokifanya huyu mwingine ni katika ahwal shaitania, ni kwa misingi gani tutajua? Sasa hapa pia wanawavyuoni wataja mambo ambayo yatakusaidia Muislamu kupambanua baina hivyo viwili. Jambo la kwanza, anna alkaramat sababuha alwilayatu alhaqqa lillahi ta'ala. Karamat alawliya Sababu yake ni kuwa yule mja kikweli ni kipenzi wa Allah subhanahu wa ta'ala, na yule mja ni wali. Na hili utajua vipi? Bil imani wattaqwa, alladhina amanu wa kanu yattaqun. Mwanzo awe ni mu'min muislamu, kisha aonekana hali zake kuwa ni mcha Mungu. Na vipi sisi tutamhukumu kwa dhahiri yake? Anayejua kuwa huyu ni mcha Mungu kikweli nani? Ni Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini sisi tuwaona hali yake, aswali na jamaa, wamuona soma Qur'an, wamuona yusali nawafil, afunga somo za sunna, aonekana dhahiri ya hali yake kuwa ni katika watu wa kheri, afuata sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ajiepusha na bid'a, aonekana dhahiri yake kuwa ni mtu wa kheri. Kwa sisi tutamhukumia kuwa huyu ni mtu wa kheri kulingana na vile anavyodhihirisha. Kwa ikiwa hili jambo limetokea kupitia mtu kama huyu, basi litaitwa nini hili? Karama min karamati al-awliya. La sivyo, fala ibrata bil khawariqi biduni dhalika, haizingatiwi mambo ya ajabu ajabu ikiwa yampita kwa mtu ambaye hana sifa hizi. Inma hiya min ash-shaytan, itakuwa yatokamana na shetani. Kwa ukamwona mtu haswali hata jamaa haji kuswali, na mambo yake ni mabaya mabaya yafanya, mchawi mchawi, mrogi, aroga watu, kisha afanye jambo niambie kuwa wali. Hii ni ahwal katika ahwal za kishetani. Na tulitangulia kutaja jana maneno mazuri ya Imam Shafi'i rahimahullah ta'ala aliposema, idha ra'aytum ar-rajula yamshi 'ala al-hawa, mkimuona mtu atembea juu ya, au yamshi 'ala al-ma, atembea juu ya maji, au yatiru fil hawa, au aruka juu ya nini, juu ya anga hivi kwenye upepo yuko juu, fala taghtarru bihi. Al-Imam Shafi'i asema msihadaike naye mtu huyo, hatta ta'ridu amrahu ala alkitabi was-sunna, mpaka jambo lake muliweke katika mizani ya Qur'an na Sunna, muangalieni huyu yukoje katika kuifuata Qur'an na Sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa ili upate kupambanua kuwa linalopitia kwa mikono ya huyu mtu ni katika karamat au ni katika uchawi, kwa kadri ya salah ya kutengenea kwa yule mja na kumcha Allah subhanahu wa ta'ala katika kuzifanya ibada za faradhi na ibada za sunna na kujiweka mbali na maasi makubwa kwa madogo, yuko mbali nayo, akasifika na sifa nzuri na akawa yuwadumu katika amali za kheri. Basi akiwa sifika na sifa nzuri kama hizi, utajua kuwa kile kilichopitia katika mikono ya huyu mtu yajuzu kuitwa kuwa ni katika nini? Ni katika karamati. Kinyume chake, ikawa mtu ajulikana kwa ufiski na upotofu na mengine kama hayo ambayo ni katika mambo maovu, haya yote yatakayopita kupitia kwa mikono yake mtu kama huyu itakuwa sio katika karamati, bali itakuwa ni katika ahwal shaitania, mambo ya kishetani. Kuna maneno mazuri ayazungumza al-Imam Shawkani al-Yamani rahimahullahu ta'ala, asema hivi, sikiliza maneno: wala yajuzu lilwali, hapa mzungumzia wali wa kikweli, haijuzu kwa huyu wali an ya'taqida fi kulli ma yaqa'u lahu min alwaqi'at walmukashafat anna dhalika karamatun min Allah subhanahu. Haijuzu kwake yeye kuwa kila kinachompata yeye katika mambo yanayomtokea ya ajabu ajabu au mukashafat. Mukashafat kama vile Umar radhiallahu anhu limempata, akaona kile kikosi cha jeshi, akazungumza na sauti yake wakaisikia. Zi katika mukashafat, Allah akakuonyesha jambo. Asiwe atadhania kila kinachompata katika haya kuwa ni katika nini? Ni katika karamati. Faqad yakunu min talbisi ash-shaytani wa makrihi, wakati mwingine yaweza kuwa ni shaytan ataka kumpoteza na vitimbi vyake yule shaytan. Bali alwajibu alayhi An ya'rida aqwalahu wa af'alahu ala alkitabi was-sunnah, yeye mwenyewe mwanzo aweke ahwali zake na yale yanayompata na vitendo vyake pia katika mizani ya Qur'an na Sunna. Fa in kanat muwafiqatan laha, ikiwa yafikiana na Qur'ani na Sunna, fahiya haqqun wa sidqun wa karamatun min Allah subhanahu, ni haki, ni kweli, ni katika karamat alizompa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa in kanat mukhalifatan li shay'in min dhalika falyalam annahu makhdu'un mamkurun bihi, ikiwa ni kinyume cha Qur'an na Sunna, basi ajue adanganywa na Allah subhanahu wa ta'ala. Hili jambo hajapitishia kwa kuwa ni karama, bali hili jambo ni sheitani ataka kumghuri na kumdanganya yule mtu. Waqad tami'a minhu ash-shaytan falabbasa alayhi, kwa hiyo sheitan ataka kumpoteza, amekuwa na tamaa kwake kumpoteza, kwa hivyo akawa amfanyia hizi talbisat ambazo za sababu ya kupotea. Mfano, kuna mfano autaja Sheikh Abdul Razzaq hafidhahullah katika mojawapo wa darasa zake kuhusu kijana ambaye asema yeye wamjua, alikuwa ni hafidh lilquran mutqin, kiasi cha kuwa asema aweza kukuambia neno fulani limekuja katika Qur'an mara kadha kwenye sura fulani, aya fulani, sura, namna alivyokuwa amehifadhi. Sema akaja akakutana naye baada ya muda, hali yake amekonda, aonyesha hivi ana dhiki, ana wasiwasi wasiwasi. Akamshtakia Sheikh Abdul Razzaq kuwa mimi naanza kusahau Qur'an, si vile nilivyokuwa mwanzo. Kwani una nini? Sikiliza hapa. Asema mimi bwana huwa nikikaa nyumbani nasikia sauti. Sauti yaniambia sema ya Latif mara 1000. Fahamu? Asema ni kijana, kisikia sauti huyu atakuwa malaika huyu. Maana aniamrisha mimi kusema ya Latif atakuwa malaika. Basi wakaa pale nyumbani ya Latif, ya Latif, ya Latif mpaka 1000. Sasa yuamuongezea siku ya pili yuaje amwambia fanya mara 5000, mara 10,000, mpaka mwisho ikawa ule muda wake wote autumia katika mambo kama haya. Asema nikamwambia huyo ni shetani. Vipi si malaika? Amwambia mwanzo hakuna dhikri kama hiyo katika sheria. Muona sasa kuweka katika mizani ya Qur'an na Sunna. Aslan dhikri kama hii haiko katika Qur'an na Sunna. Huyo ni shetani wa kuchezea, wachana na habari hizo. Sasa haya ndio anayokusudia Imam Shaukani rahimahullah, asije akakujilia shetani. Wewe waona amekujilia katika mlango mzuri, kumbe akuweka katika balaa. Kwa lile jambo atokee, kwa mfano mtu yuang'ara hivi, umekaa swali qiyamul layl, akatokea yuang'ara hivi, akwambia wewe kwisha, usiswali tena, ushapita wewe, wewe peponi kabisa. Kisha huyo apotee. Sasa usiwe mpumbavu wewe ukasema yule mtu alikuwa yuang'ara tena, ajabu mimi sijaona kitu kama hichi, mtu anitokea tu hivi akaniambia basi mimi khalas siswali tena wala sifanyi ibada, nishafika daraja ile ya juu kabisa. Hapa ukiweka hiki alichokuamrisha huyu katika mizani ya Qur'an na Sunna, ushajua tayari kwa hili jambo latokamana na shetani. Kwa usianze kujisifu kwa watu kwa sababu yaenda kinyume na kauli ya Allah, wa'bud rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin, kuwa sisi tumeamrishwa kumwabudu Allah mpaka mauti yatujie. Kwa hiyo likitokea jambo ambalo la khalifu Qur'ani na Sunna, jua tayari kuwa hii si katika karamati al-awliya, bali yatokamana na shetani. Kadhalika katika mambo ya kupambanua baina ya mawili, anna al-karamat hibatun min Allah, karama ni zawadi kutoka kwa Allah, Allah humpa anayemtaka. Wa amma al-ahwal ash-shaytaniyya, yale mambo ya kishetani, fatahsulu bit-ta'allumi واستدعاء الجن والشياطين والتقرب إليهم. Hili hupatikana kwa kujifunza na kuwaita majini na mashaitani na kujikaribisha kwa majini na mashaitani ili jambo lake liwe. Kama kwa mfano ili jambo la mtu kukaa juu ya hewa, Ajikaribishe kwa jini ili yule jini amfanyie hili jambo. Kwa hili huja kwa kujifunza mambo ya sihir na uchawi ili apate jambo la ajabu ajabu. Ama karama ni jambo ambalo Allah hulipitisha kwa mikono ya yule mja, si kuwa amejifunza wala nini, wala hatumii majini, ni Allah ndiye anayelifanya lile jambo. Hao wengine a. Kuna clip moja nimeona ya wale makhurafi wa Dar es Salaam, mmoja asema wewe wasema una makarama kwenye hadhara hii, umeona yule karibu na wewe ana vitu huyo, unaona ana vitu gani? Kwani yule wali yule ana hakika kwa lile jambo katika karamati litatokea? La, ni mpaka Allah subhanahu wa ta'ala ampe. Sio kuwa wali asema liwe hili jambo litakuwa, laweza lisiwe, ni anapotaka Allah subhanahu wa ta'ala. Kuna mmoja magharibi ama Tunisi, sikumbuki ile clip iko kwenye YouTube. Kuna jikaburi kubwa liko karibu na bahari, limejengewa pale, kubwa kabisa. Sasa waja wale wanaokuja katika ziara kama ile, kisha kuna wale walinzi pale, wao kazi yao ni kuwapambia watu ile hali inayompata mtu akija katika ziara kama ile. Sasa akao yuwaambia huyu bwana aliyezikwa hapa alikuwa mtu ana karamati. Sikiliza hizo karamati, ana karamati kubwa. Alikuwa akiishi hapa baharini, karibu na bahari. Akija mtu akimwambia nataka asiru tut, hivi tunasema tut, yani asema yachukua kikombe kisha akitia baharini, akitoa hivi asiru tut, ampa yule mtu iwano. Aja mwingine amwambia asiru tufah, mfano ataka juisi ya tufah. Yule bwana achukua kikombe atia kwenye maji ya chumvi yale bahari, akitoa hivi juisi ya nini? Ya tufah. Basi walikuwa na fruit pala hapo ubavuni hapo baharini. Manake huu mwisho mimi huambia kitu kimoja watu kama wakishazungumza hivi, ikiwa nyinyi mweza kufanya vitu vya ajabu kama hivi, si muangamize wale Mayahudi pale Palestine watoto wa roho? Waweza kusikia yule mtu aweza kufanya kadha, aweza kufanya, si aondoe wale mwanzo. Hili ndio twalihitaji sisi Waislamu sasa hivi. Wale Mayahudi wale waangamize mbali, awaondoe pale. Lakini nyinyi mketi mkitia mkono kwenye bahari akatoa juice. Nani anakuambia unataka juice? Juice zauzwa kila mahali huko. Kisha uanze kuwasifia watu kwa nini katika karamatul auliya, mambo mengine ya kijinga kabisa. Mambo ya kijinga kabisa. Ati yeye wawaonyesha watu. Wataka nini? Ngoja nikuonyeshe mimi na makarama. Hakuna wali huyo. Hajapatikana wali wa namna hiyo. Kuwa yeye wawaambia watu njooni hapa mimi nitaonyesha mimi na makarama. Hakuna wali huyo. Eti aseme kuwa njoo wataka nini? Kadha ashika. Mimi bwana wali bwana. Wali huyo hayuko. Na hii ni mojawapo wa njia ya kujua kuwa huyu ni wali ama ni katika auliya shetani. Wasema anna awliya Allah yuhawiluna ikhfa al-karama, mawali wa Allah subhanahu wa ta'ala wajaribu kadri wanavyoweza kuficha ile karama isijulikane. Wala yaltafituna ilaiha aslan, hata likitokea halitizami lile jambo ikawa lamshughulisha kutokamana na kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala na kuendelea katika hali yake nzuri kama ile. Wayalamuna annaha ni'matun yajibu shukruha, na wajua kwa ile karama ni neema kutoka kwa Allah, ni wajib juu yake kuishukuru. Wayakhshawna an takuna ibtilaan la yathbutuna fihi, bali waogopa isije ikawa ni mtihani akashindwa kuwa na thabat katika mtihani kama ule. Wa ashabu al-ahwal ash-shaytaniyya ala khilafi hadha tamaman,
Ama watu wa ahwali za kishetani wako kinyume kabisa na jambo hili. Fala yudhhirunaha ghaliban illa fi hadrati an-nas, kwa hawadhihirishi yale mambo ya ajabu ajabu isipokuwa mbele za watu. Ndio wale akwambia kwenye maulidi ati mvua yanyesha nyesha, hata nyosha kidole mbele zao, kisha mwisho asema muona ninaisimamisha mvua kwa kidole. Kumbe wewe katika wale aulia shetani, kulingana na maelezo kakuonyesha watu, sio Alafu wafanya tabajuh, yani kama kujisifu, onekane wali. Akhi, taratibu. Mwanzo ukiwa khurafi wewe walio kutoka wapi? Wewe khurafi wazua katika dini ya Allah, waleta mambo hayamo katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Uwe vipi wali? Wali wa kivipi yani? Wali wa khalifu kitabu cha Allah na sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tena wayatahadda ba'dhum ba'dhan fiha. Na hapa sasa baadhi ya wao wa challenge wengine, mimi nafanya hivi, waweza kufanya nini? Ndio hapa toja kisa cha yule wali wa mpapayo. Mimi nashangaa sana, wallahi nashangaa na sijui lini nitashindwa kushangazwa na baadhi ya watu akili zao za ajabu. Yani mtu aeleza karamati za mawalii hapa hapa, au mawalii ni local tu hapa hapa, sio kokote huku kwetu, sababu ni watu wajulikana, yule fulani anatoka nyumba fulani, si watu hawajua yani. Nakusudia hivi, wajua ukitaja watu hawajulikani, kwa mfano mtu aweza kuingia kidogo, lakini unaweza kutaja mtu fulani na pengine watu wamjua, hili jambo haliwezekani kwa huyu, hali yake inavyoonyesha kuwa si kweli. Ataja kuwa kuna shekhe fulani na shekhe fulani. Yule shekhe mmoja ataka kutuma barua kwa mwenzake, akamtuma mtoto wake barua hii, nenda kaipeleke kwa fulani. Sasa ni kama mfano mtu yuko Mombasa na mwingine yuko Nairobi, ni mji wa mbali. Yule mtoto akamwambia nipe nauli ili niende nikapande, kama ni basi kama ni gari niende kule. Hii kisa mtasikia kiko kwenye YouTube pia kimewekwa. Sasa yule mmoja sema, wewe panda huu mpapayu, ukishuka utaona uko wapi. Yule kijana akipanda mpapayu yule, hebu niwaulize nyuma juu ya mpapayu, waweza upande mpapayu utajivuruga tu hebu. Shukuru ukiona nguvu ule mpapayu, waweza anguka nao. Sasa tena nkosa mti wa kutaja mpapayo, haya taja mgomba. Akapanda ule mpapayo, akishuka yuko kwenye boma la yule shekhe. Mfahamu nini? Yani ampanda mpapayo Mombasa, akishuka yuko Nairobi. Achana SGR, msumbua tu. Yuko Nairobi kwa mpapayo tu ampanda shuka. Wallahi alazim tutaje kisa. Sasa akifika kule akampa barua ile bwana, akaisoma na yeye akaandika barua kumregeshea babake kijana. Akamwambia sasa sijui nitarudi vipi, kwa sababu amwambia kwani babako alikuletaje hapa? Amwambia aliniambia nipande mpapayu, nikishuka ule mpapayu najiona niko kwako. Ah, sasa mbona alikusumbua sana hivi mpaka upande mpapayu ushuke? Hebu ngoja, leta bakora yangu. Akatoa bakora, akachora mstari, ambia ruka mstari, akiruka kwa babake. Mpo. Sasa kuna watu wakwambia nini kwani? Ah, mambo yawezekana. Baki wewe na kichwa chako hicho mchunga. Ah, sisi utuingizi katika upuzi kama huo hata kidogo. Haiwezekani kwa huu ni walii ati wafanya mambo kama haya na kuchallenge mimi na mimi namchorea mstari ruka. Kila mmoja hatua yake kali. Jamani, kama mstari tu ushafika kule, mbona Mtume sallallahu alaihi wasallam ampata tabu au akimbia watu wa Makka, akaenda kukaa pangoni siku tatu, kisha atoke atafute mtu wa kuelekeza njia, khirit, awaelekeze njia mpaka wafike Madina. Alikuwa ni aula, huyu ni khairu khalqillah sallallahu alaihi wasallam. Ah, si mstari tu, yuko Madina. Sasa haya mambo ya ajabu ajabu haya, mbona hatukusikia hata sahaba mmoja? Wacha Mtume sallallahu alaihi wasallam ni pakubwa zaidi. Hata sahaba mmoja hakuna aliyetoka Maka kwenda Madina kukupanda mtende. Wote wampata shida katika kufanya hijra, wakati walikuwa wahitajia sana, wako kwenye hatari, wakishikwa wataingizwa kwenye mateso. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam ataka kuuawa yule aliyebeba risala kutoka kwa Allah ya kheri ya dunia na akhira, aingia katika mitihani kwenye hijra yake.
Kumbe kuna jamaa kupanda mpapayo na kuchora mstari bwana. Nyinyi mtakuchezea watu akili bwana. Sasa vitu kama hivi nyinyi mwataka watu wakae chini waamini. Kwa kuwa tuamini karamati al-awliya, tuwaweka katika mizani ya Qur'an na Sunna. Mwanzo hili jambo ni uongo, hata ukatumia uchawi huwezi. Atichora mstari akiruka tokea mji mwingine, tumia uchawi huwezi. Kubwa labda waweza kulifanya ni umwabudu jini akubebe juu juu akupeleke, lakini si akubeba. Lakini ati kalamhi albasar, wafanya hivi tu ushafika mahali pengine. Ni bwana vipi? Hawana sayansi yani wapata taabu kuvumbua kila siku vyombo vya kusafiri, kumbe nyinyi unazo. Alafu mijitu kama hii haivumbui kitu katika mambo ya kuendeleza ulimwengu. Wewe angalia wewe zile sehemu ambazo zimekithiri mambo kama ya kichawi chawi.
Hawaendelei kabisa. Waweza kuona watu wamelemaa kweli kwenye kijiji. Nini? Uchawi umejaa katika sehemu kama ile. Ndio mawali hao. Al-ahwalu ash-shaytaniyya yabtulu au yad'ufu atharuha bidhikri wal-Qur'an bikhilaf al-karama. Waona akija mchawi akijifanya yeye wafanya karamat. Kuna clip ya wale Hay'at al-Amr bil Ma'ruf wan Nahi 'anil Munkar wa kule mamlaka. Kuna clip moja yohojiwa mmoja wao amekwenda Sudan, na hii iko kwenye video hiyo. Amekwenda Sudan, kulikuwa na mchawi ajifanya yeye ni wali, na ile clip waiona haswa, kila mtu anayetaka kumkaribia hawezi kumfikia, wapewa panga ama kisu ama shoka, umpige umpige, kisha yeye wakaa pale. Wale jamaa utaona clip wajapaka pale, mtu ainua kisu hivi afiki, yuazuiliwa. Sasa watu waona, oh, yule jamaa wali mkubwa. Allah akajalia huyu bwana katika haia, tena yeye ni specialist kwa kuchunguza wachawi. Kule kazi yake, kule mamlaka yeye, kazi yake yeye kung'ata wale wachawi. Asema mimi niko kule Sudan, naambiwa we wasema ni kuna mmoja wali huyo, kisu huwezi kumfikia kumdunga, panga huwezi kumfikia. Asema haiwezekani. Huyu jamani sahir. Wakamwambia tutakupeleka, na hiyo pia imerekodiwa kwenye clip. So mtu sije akasema nkisa cha kueleza tu hivi, iko kwenye YouTube utaiona. Akaja yule bwana akasema mimi nataka kumchallenge huyo mtu anayesema kuwa yeye ni walii na atumia njia kama hizo. Sasa watu wamekusanywa, wewe angalia, ati atakutangaza uwalii mtu yakusanya watu kama vile tulivyotaja, atakuwaonyesha watu wote kwa yeye walii. Na kweli wakaanza watu kadhaa wakija akifanya hivi kisu amfikii. Asa onyeshwa yeye sasa yuaje paka pale. Asema nikasema a'udhu bikalimati llahi tammat min sharri ma khalaq. Kisha sema wallahi nikamvivia hivi, yule jamaa kaanguka chini. Na utaiona clip chini yuanguka. Kisha msongelea asoma adhkar, akimvivia vianguka hivi. Ambia si ninawaambia huyu ni mchawi. Hii si katika karamat. Sihir ukija karibu ukimtaja Allah pale haiendelei, sababu wale majini wamkimbia. Na haya shawapata wangapi katika wao? Kuna wale ambao jifanya ajidunga dunga, wewe nenda pale karibu, Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum la ta'khudhuhu tasum. Kuna wachawi hapa, kuna wachawi hapa. Si wachawi. Sasa imekuja Qur'an, hao jamaa zako wankimbia. Na kuna wale ambao huenda kwenye mashule wale, kuna wale ambao wakiini macho wale, na haifai pia ile. Na kuna wengine watumia sihiri haswa, huenda kwenye mashule hivi kisha wakafanya mambo ya ajabu ajabu pale. Wengine ni kiini macho tu, khifatul yad, na hii pia haifai. Na kuna wengine watumia sihiri haswa. Mmoja katika walimu wetu alitueleza tukiwa madrasa, siku moja aliletwa mtu kama huyu pale Mahad Kisauni, maal asaf. Madrasa kiletwa watu kama hao. Hebu fikiria mahizbi na machezo kweli kweli. Asa wale wanafunzi pale wakamzunguka yule jamaa, si waangaliwa, kisha wakaambizana kila mmoja asome Ayatul Kursi hapo. Wakaanza kusoma tu, kila anachokifanya yule jamaa akifanyiki, kila anachokifanya akifanyiki, mpaka mwisho mimi nitarudi.
Hapa kuna watu wabaya hapa, watu wabaya. Huyo chawi mkubwa wewe. Kwa hiyo wewe jua tu kukisomwa Qur'an, kukitajwa Allah, jambo la kichawi haliwi, haliwezekani kuwa haliwi. Kuna interview imefanywa, bwana mmoja mchawi asema yeye yuwatumia Qur'an na hadith mrongo. Kuna mwingine asema haiwezekani, wewe huwezi kufanya chochote wewe. Akamchallenge, akamwambia basi toka hapo, nenda pale kwenye nini hiyo interview ya kwenye stage hivi, iko kwenye YouTube hiyo. Songa mbele pale, amwambia toa kiatu chako cha mguu wa kulia ubakie na kiatu cha mguu wa kushoto. Kuna karama hiyo, karama kama hiyo iko. Mbona mtoe kiatu changu cha mguu wa kulia kushoto? Yule bwana akatoa kweli kiatu chake. Anamwambia huwezi kufanya chochote wewe, fanya. Amwambia haya, tembea pale mbele. Kwa sababu umeona sasa hapa tayari ashakhalifu nini? Sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ya makatazo kutembea na kiatu kimoja. Alafu kiatu chenyewe anachokitembea nacho ni cha kushoto. Mambo ya kishetani. Yule jamaa akaanza, ana macho mabaya huyo. Yomwangalia sijui asema sema, yule bwana akasema qul a'udhu birabbil falaq min sharri ma khalaq wa min sharri. Yule jamaa akapiga meza, fashaharibu huyo. Amwambia naharibu nini? Mimi nasoma Qur'an, kuna dhambi kusoma Qur'an? Amwambia ninakwambia we ni mchawi. We ni mchawi, na nilivyosoma Qul a'udhu birabbil falaq umeshindwa, na mimi nakuchallenge wewe, huwezi kufanya chochote. Mimi nikisoma Qur'an hapa huwezi kufanya chochote. Kwa sababu ni ahwal shaytaniya, si karamati al-awliya. Karamati al-awliya haziharibiki kwa mtu kumtaja Allah, bali hupatikana kwa wale wenye kumtaja kwa wingi Allah subhanahu wa ta'ala. Ni mengi wanaotaja wanaoviona, lakini haya machache tuliyotaja ya kusaidia wewe kufahamu tu pale. Kwa hiyo msije mkaletewa hapa jamaa kwambia kadha wa kadha wa kadha kukakubali kwa karamati al-awliya. Kuna yule alikuwa akwambia fulani alikuwa na shamba yake, kila mnyama anayekuja kula pale yuwafa. Akija mnyama kula tunda hivi ama nini yuwafa. Sio ni Al-Habib Al-Muhdhar, sio nani, atoe kisa Umar bin Hafidh mpaka watu wakamfuata, ya ايش في الناس كلهم بيموتون يا اخي، لان الحيوانات يموتن يا اخي، الناس يشكون بك يا حضرمي كده. Jamaa walalamika kila mbuzi wake kiingia mtu yuwafa nini. Ati akamwambia mimi mfanye nini na Allah yuwakasirika, mimi nikasirika na Allah yuwaridhia, mimi nikiridhia. Yani mfanye nini mimi mpaka kufika daraja hiyo? Yani yojieleza, si mtume huyu, ni mtu tu. Kwa hivyo nyinyi bwana wazuieni wanyama wenu tu wasije pale. Mimi sitaki wafe, lakini tutafanya nini bwana? Astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Yani anta arhamu lilhayawanat min Allah subhanahu wa ta'ala. Yani maana yake nini maana? Kuwa wewe una huruma, hutaki wafe, lakini Allah ndo ajalie hivyo wafe. Kwa wewe una rehma, mashaallah. Kuna watu wazungumza mambo hata hawafikirii natija yake nini. Kisa hivi kirefu cha chekesha chekesha, na hawa jamaa hawaamini. Ama ukasikia kisa mtu akitaka kwenda haji yuwapanda juu ya mkeka. Sisi tunaona hiyo kwenye kibonzo chetu Aladdin. Ati apanda juu ya mkeka zamani wa kibonzo cha Aladdin. Apanda juu ya mkeka kisha vua, akifika pale kwenye Al-Kaaba kuna jamaa wakaitengeza, Umar bin Hafidh ndo asema maneno, wakatengeza clip ya kuchekesha hivi, ati akitufu jamaa yuko juu ya carpet natufu. Jamani mambo mayatoa wapi ajabu ajabu haya. Au mtu akakwambia kuwa kuna kaburi fulani alivyokwenda pale kwa sababu ni walii yule, akatoa mkono akamsalimia. Mambo yako kutoka wapi haya? Makarama ya aina gani haya? Ati maiti akatoa mkono akakuwa mkono kisha karegesha ndani mkono. Si ajabu haya. Astaghfirullah. Na wengine wakaenda wakasomeshwa Qur'ani kwenye kaburi. Ndio nikawaambia Basi sisi twende raudha pale tukakae. Kwa mfano mbora kabisa ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anaenda ukaone kama utaweza kusoma bila wewe kusomeshwa na mtu uko hai. Ama mtu ende Baqia pale kuna masahaba wengi tu wamezikwa. Lakini kuna mambo haya yazungumzwa kisha mtu akakwambia amini, yani mtu akakwambia kuwa mjinga. Hiyo tumekataa. Tumekataa kabisa mambo ya kijinga kijinga kama haya kuyaeleza kwa watu kisha kama mwalazimisha watu waamini. Huwezi kutukinaisha hapa. Tushajua tofauti ya karamat na ahwal shaitania na urongo pia. Nataka ujue kuna nyingine hazikutokea kabisa. Hazikutokea, yani watu watunga tu ule urongo. Lakini kitu kama hicho hakijawahi kutokea. Ni mtu tu watunga vitu vyake kisha sema linitokea hili jambo. Mimi nitasimamia hapa. Wallahu almusta'an. Lakini kuna kisa cha kuchekesha kieleza Ibn al-Jawzi rahimahullahu ta'ala katika kitabu chake kizuri sana kwa wanafunzi, nenda kisome kitabu cha Talbis Iblis. Hapa amewazungumzia hawa watu hasa sufia na namna shetani anavyowachezea. Kuna bwana alikuwa na buli, aeleza kisa, kuna bwana alikuwa na buli akatia asali ndani, kisha akaliwacha lile buli. Kaja mtu mwingine akalibeba lile buli akasafiri nalo, ikawa yalitumia kwa maji, hajui kama kuna bwana mmoja ametia asali chini au amefanya kusudi. Kisa kama hivi, amefanya kusudi akatia asali chini, kisha akasafiri nalo buli lake lile. Akifika njiani wale wenzake wamwambia tutilie maji, yachukua maji ya mimina ndani ya lile buli, kisha akiwatilia yale maji yatokana na utamu wa nini? Wa asali. Wale jamaa wakasema huu wali bwana, do yuatia maji yakitoka na asali. Ikawa awachezea wale wenzake kwa namna hii. So, wako watu kama hao ambao watumia uongo ili waonekane kuwa wao ni mawalii wakubwa, na hili liko sana sana inda haulai alqaum. Wallahu almusta'an. Subhanaka wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fiik.